Wazee wanasema hivi, mbwa akipita njiani sio rahisi kujua hii ni nguzo ya umeme iliyochimbiwa chini au ni mti umeota. Hii ni kweli. Hata sisi kama binadamu tukiwaona watu, wakati mwingine ni vigumu kujua unafiki wao. Hatuwezi kujua huyu ni mtu mzuri au ni mtu mbaya. Hii ni nguzo tu ya kawaida ya umeme yenye shoti au huu ni mti ulioota unaotoa matunda. Wakati mwingine hatujui. Tambua wanadamu, ishi nao ukiwa na akili timamu. Watu hawapo kama unavyoona kwa nje. Kuna watu wanaongea maneno mazuri, lakini ndani wana chuki ambayo huwezi kuamini. Kuna watu wanaojua kujifanya, huwezi amini. Jifunze kuishi na watu ukiwa na hekima fulani. Tambua, waendee watu kwa utaratibu. Kuna watu si wa kueleza kila siri ulionayo. Kuna watu unabidi uwasikilize kwanza. Kuna watu unabidi ukae nao uwaelewe kwanza. Usione tu mtu amekuchekea uanze kububujika na kuanza kufungua siri zako ambazo hawapaswi kuzisikia. Kuna vitu ambavyo vinapaswa vibaki kwa ajili yako tu mwenyewe, uviweke ndani. Kuna nguo ambazo hata kama ni nzuri kiasi gani, hata kama inapendeza ina maua kiasi gani, huwezi kuivaa nje, lazima ivaliwe ndani. Hivyo ilivyo kwenye maisha. Kuna vitu kwenye maisha lazima vibaki ni vya kwako, ni vya ndani, havitakiwi kutoka nje, vibaki kwako. Ukivitoa nje watu watakucheka. Kuna nguo ukivaa nje watu watacheka. Usizivae, usiseme vitu vyako vya ndani nje. Keep inside. Tulia, funga mdomo. Mdomo uliofungwa hauingii wadudu. Usiongee maneno makubwa kuliko mdomo wako. Nafikiri unanielewa. Watambue wanadamu. Wengi wanaumizwa kwa sababu ya kufungua mdomo. Funga mdomo, tulia, study watu, watazame watu. Amani yako ni muhimu kuliko kitu chochote. Nikutakia siku njema.